At TZ Time Online TV at the BBT biggest brand in town. This is the cash na mimi naitwa Dulaziz, balozi wa mtaa. Eh bwana, mpaka vita vya pili vya dunia vinafika mwaka 1945 vinaelekea mwishoni mwishoni, nchi ya Siberia haikuwa na pesa yake yenyewe. Walichofanya, walichukua tu vipande vya majani ya chai wakaviunganisha kama vimatofali fulani hivi, alafu ndo wakawa wanavitumia hivyo kama njia ya mabadilishano ya bidhaa ama huduma. The Cash leo inaenda kitaani kupiga stori na watu kuhusiana na swali linasema kwamba kati ya pesa na akili kipi bora? Twende tukawasikiliza watu wanavyotiririka ile mbaya. Wewe bwana, inakuwaje?
Bwana safi.
Poa sana.
Fresh fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alisa Kiwangala, jina maarufu naitwa Kusoma. Mimi ni conductor daladala hapa Tegeta Nyuki mawasiliano.
Nakubali sana kondakta daladala. Eh bwana, pesa na akili kwa upande wako kipi kimekaa sawa hapo?
Kwa kweli mimi bora pesa kwa sababu pesa ndio kila kitu.
Ni pesa.
Watu wanasema kwamba mtu huwa anaomba kile kitu ambacho hana, kweli?
Pesa.
Wewe una pesa ndio maana unatafuta pesa. Kwa hiyo ambao anatafuta akili
Hawana akili.
Mimi kwa hiyo mada, ndugu yangu, mimi naona bora akili.
Unaitwa nani?
Naitwa Dancho.
Nani?
Dancho.
Dancho maana yake nini?
Hilo jina Kikorea Korea hivyo.
Wewe ni Mkorea?
Hapana, ila jina la Kikorea.
Akili na pesa kipi bora?
Mimi naona akili ndo bora kuliko pesa.
Kwa nini?
Kwa sababu hata pesa ukiwa nayo bila akili uweze ukaipangilia na ukaifanyia kazi kama unavyotakiwa bila kuwa na akili.
Da, mwanangu mimi kwa upande wangu naona bora akili.
Bora akili kuliko pesa.
Kuliko pesa.
Kwa hiyo wale ambao wanatafuta pesa inakuwaje sasa?
Kutafuta kupo. Sema kama una akili unaweza ukatafuta na ukawa nazo pesa. Sema kama utakuwa una akili uweze ukazifanyia kitu. Akili ndo kila kitu mwanangu.
Kama hela sina nitaenda kusoma?
Hawezi.
Uweze kusoma. Kwa hela ndo kila kitu.
Pesa na akili. Bora pesa.
Kwa nini?
Akili unaipeleka wapi? Bora uwe na pesa unaweza ukaitumia ukafanya mambo mengine kuliko kuwa na akili. Wewe penda akili, mimi nitapenda pesa, afu tuone nani atakayefanikiwa.
Wanasema mtu anatafuta kitu ambacho hana. Sasa wewe unasema unatafuta pesa, ina maana huna?
Sina akili.
Umetisha sana.
Hamna pesa muhimu, lakini kuna hela ukapewa vile na ukafeli vile vile sometime.
Sasa kwa upande wako kipi bora?
Akili una, akili unazo. Umeona bwana? Sema sasa ndio hivyo tu.
Wewe upande wako kipi bora kati ya pesa na akili?
Mzigo tu, mzigo wa pesa ndio unamata kila kitu.
Bora?
Bora akili.
Kwa nini?
Sababu ukiwa na akili utajua libaya lizuri.
Mbona wakote makopo wewe kama sisi?
Kwa sababu uwezo mtu kapewa pesa hapo kuna gari bovu. Kama hauna akili.
Kabisa.
Bora akili mara 100 kuliko hela.
Sasa wewe ukiambiwa hapa unapewa shilingi milioni 2 au ukiambiwa urudi shule, wewe unachagua kitu gani?
Rudi shule.
Shule.
Mpate elimu.
Darasa la 7 na ngapi?
Hata la kwanza narudi.
Kwa sababu tu upate elimu.
Mpate elimu.
Bwana umetisha sana. Unaitwa nani?
Hamza, maarufu Hamza.
Hamza. Patrick, kati ya pesa na akili wewe unaona kipi bora?
Mawazo yangu hivi vitu viwili, akili ni bora zaidi.
Akili ni bora. Kwa nini?
Kwa sababu akili ndo inanipa upeo wa kuanza kuitafuta pesa au nibuni milango ipi ya kutafuta kipato niipate, lakini cha kwanza kwanza ni niwe na akili ya kubuni.
Akili ni bora zaidi.
Akili ni bora kwa nini? Kwa nini pesa sio bora?
Hapana, akili ni bora zaidi.
Wewe si unatafuta pesa. Sasa si bora ungekaa nyumbani una akili ungetulia tu.
Hapana. Yaani akili inayokupa utafute pesa.
Kama huna akili?
Kama huna akili ina maana huwezi kupata pesa.
Huwezi kupata pesa. Mbona machizi wengine wanakaa wanaokota pesa?
Hapana. Wao wanaokota. Hawatafuti. Lakini akili inayokupa wewe utafute pesa.
Na swali lingine la kizushi bwana, unajua nchi yetu ya Tanzania huwa tuna nembo za taifa. Nitajie nembo tatu za taifa unazozijua.
Anazijua mimi? Nembo tatu. Kwanza ni Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa.
Basi.
Nembo ya pili?
Nembo hiyo nimekutajia moja tu basi.
Moja tu imetosha. Sasa kwenye pesa za Tanzania zile noti ambazo unazishika, si unashika kila siku pesa?
Kila siku ni Adamu na Hawa tu.
Kwenye noti ya shilingi 10,000 kuna kule kwa nyuma kuna mnyama gani?
Kwenye noti ya 10,000 kwa nyuma. Yaani kwa nyuma.
Yaani kwenye noti ya 10,000 kuna mnyama gani?
Pale kuna simba.
Unaweza ukawa na akili afu pesa huna, watu wanakudharau. Pesa bora.
Bora ni pesa. Kwa akili?
Akili ipo lakini pesa ya juu kwa maisha duniani, pesa ndio bora.
Sasa watu wanasema mtu anatafutaga kile kitu ambacho hana. Mtu ambaye hana pesa Anatafuta nini? Akili. Mtu ambaye hana akili, wewe umesemaje bwana?
Mimi nasema pesa na akili. Akili zipo tu unazaliwa nazo, lakini pesa unatafuta duniani hapa. Kwa hiyo bora bwana, maisha ya sasa hivi, maisha duniani ukiwa na pesa bora. Akili ipo tu.
Akili unayoizungumzia ni akili gani?
Akili ile akili ya kichwani ile, elimu, vitu vingine, kipi bora kuliko yani hicho na pesa, kipi bora?
Huwezi kuwa na pesa bila kuwa na akili hata haiwezekani, kwa sababu ukiwa una akili kwanza huwezi kutafuta hela.
Bakhresa hajasoma.
Bakhresa
Lakini ana pesa. So umeona sasa hivi
ana akili ile ya kuzaliwa ya kawaida, yani anajitambua.
Bora akili.
Bora kwa nini?
Bora akili, maana unajua akili kila kitu. Kama hauna akili ukapata pesa, lazima ile hela utaitumia vibaya. Lakini kama una akili ya kupangilia yale matumizi ya pesa yako, lazima utafanyaje? Utatoboa. Lakini kama yani una pesa lakini hauna akili, kwa hiyo yani hata kitu hakina maana utakifanya tu. Umeona yeye. Kwa hiyo bora kwanza pesa, bora kwanza akili.
Bora akili.
Bora kwa nini?
Sasa unaweza ukawa una hela afu yani uwezo wa kutumia hela kwa sababu unakuwa una akili unatumia ovyo ovyo.
Shule na pesa bora nini?
Shule na pesa hapo bora shule.
Sasa shule si ndo mtu anapata akili?
Anapata akili, lakini ukipata zile pesa, ukiwa na akili, ukipata pesa unatumiwa kwa akili.
Pesa na akili, akili bora.
Akili bora? Kwa nini?
Kwa sababu bila akili huwezi kutumia pesa vizuri.
Kabisa kabisa. Sema hivi, kutafuta kazi sio kazi, kazi kupata kazi, maana kuacha kazi ndo kazi yenyewe.
Kutafuta kazi sio kazi. Maana kuacha kazi ni kazi, kazi kutafuta kazi.
Kuacha kazi sio kazi, kutafuta kazi ndo kazi kuliko kazi yenyewe.
Kuacha kazi sio kazi, kazi kutafuta kazi na kupata kazi. Mwanangu,
Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi saa 11.
Wanasemaga good morning, good nini?
Sasa hivi good evening mwanangu.
Good evening. Na usiku?
Ndio hiyo hiyo evening.
Saa 7? Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Saa 7 mchana si morning hiyo.
Morning. Umetisha mwanangu. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Irene.
Irene Uwoya au nani?
Hamna.
Irene nani?
Irene Lawrence.
Nickname?
Jamani. Queen.
Wewe.
Queen.
Kwenye 10,000 kuna Benki Kuu ya Taifa. Ipo wapi ile?
Ile nahisi ipo Dodoma hiyo.
Dodoma. Benki nyingine unayojua zinapatikana wapi?
Posta ipo Posta.
Posta Dodoma, Posta wapi?
Posta Dar es Salaam.
Aya, akili na pesa bora nini?
Bora pesa.
Kwa nini?
Pesa ndio kila kitu ijue katika maisha.
Mtu ambaye anatafuta kitu ujue hana. Kwa hiyo huna.
Mimi? Nayo.
Una nini?
Pesa.
Pesa. Umesema bora pesa. Ina maana wewe huna akili. Si ndio kuna pesa na akili? Umesema bora pesa. Mtu anatafuta kile kitu ambacho hana.
Mimi bora pesa.
Bora pesa. At the BBT biggest brand in town, mambo yakiwa makubwa na vitu vinazidi kuwa bigi bigi. Ama vipi bwana? Mchongo ndo ulikuwa hivyo kati ya pesa na akili, kipi bora? Watu wameweza kuongelea mambo tofauti tofauti na wametoa maoni tofauti tofauti. Tunajifunza na kuelimika pia. Mimi nadhani imekaa poa sana hiyo. Kitu pekee cha kufanya ni kusubscribe our YouTube channel kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo tunazituma, lakini bila kusahau kucomment pale uweze kutia maneno yako tofauti tofauti na sisi tutaweza kuyapaisha juu mawinguni. Ama vipi bwana?